Fukia hilo shimo, tunategemea kaeneo haka tu ndo kashike kwenye udongo.
Nashukuru sana.
Lengo ni nini? Eneo kubwa lililolainishwa udongo, mizizi ije iende kwa haraka.
Iwe rahisi
Iende kwa
Sasa tukiupanda huu mti shimo liko hivi, tukiuweka kule, maanake unausumbua tena huu mti
kitumia shimo lote kupandia.
Uanze kutafuta.
kuja kujilazimisha kushusha mizizi wakati bado ni mchanga.
Kule kwenye udongo mkavu.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo tunahakisha chimba, turudishe tu udongo wote.
Wote alafu ndio tu.
Anayekuja kupanda atafukua tu kwa mkono.
Nashukuru sana.
Akishafukua kwa mkono atauweka tu uishie saizi hii.
Nashukuru sana.
Yeah, kwa sababu ukiuishia tena huku, hii ni soft sana. Tofauti na hii hapa.
Hiyo
Hii hapa ishakomaa, lakini hii ni soft. Ikipata tena hii ni rahisi hata kushambuliwa na mifangasi huko. Kwa hiyo ni rahisi. Kwa hiyo tukiishia tu hapa safi.
nashukuru sana.
Haya.
Okay.
Safi.
Haya.
Sawa.
Shukrani.
Chombo ile.
Kwa jina naitwa Lazaro Ngonyani. Ni mmoja ya wadau wa maendeleo hasa upande wa mazingira, lakini pia ni wasafirishaji. Pamoja na ndugu yangu ndio tuna kampuni ya Chimbuya ya usafirishaji wa magari, wa uuzaji wa mchanga na bidhaa zingine. Wadau wakubwa wa mazingira tumekuwa tulianzia kwenye swala zima la kubadili mitazamo ya namna ya kutumia tofali za kuchoma ili kulinda mazingira. Tukaanzisha mradi wa tofali za block ambao tunao pale Chimbuya, lakini tukaenda mbali pale Chimbuya tuna bustani pia ya miti. Tukasema mazingira yale ambayo angalau huko nyuma yalichomwa tofali, basi tuweze tukaya conserve, tuweze tukayatunza kwa kuanzisha bustani kubwa ya miche. Na lengo letu tulikuwa tunataka tuwe na bustani kubwa ya miche katika huu upande wa nyanda za juu kusini, tuwe na bustani kubwa kuliko watu wengine wote. Lakini pia tukasema kutokana na mazingira mengi ambayo huwa yanaharibiwa wakati barabara zinajengwa, tulikuwa na mtazamo kwamba tulikuwa na wazo la mradi unaitwa Green Highway. Green Highway kwa maana kwamba barabara zote ziwe za kijani, hizi highway zote ziwe za kijani.
Yani.
Ndio mtazamo, lakini hilo lilikuwepo ni wazo la muda mrefu, lakini chachu kubwa sana ilijitokeza baada ya kusikia kampeni ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Ileje aliyokuwa anazungumza kwamba zoezi la upandaji miche kwenye barabara hii anajitolea yeye pamoja na wananchi wake kuhamasisha kuweza kulisimamia. Sasa lile wazo letu la Green Highway na la kwake vikawa vimegongana. Tukasema sisi tutakuwa ni kama chombo, kama sehemu ya mkono wa ziada wa kwenda kumsaidia kukamilisha ule mradi wake. Kwa hiyo tumefarijika sana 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 kuona hilo wazo lake, na tulitamani viongozi wengi uzito ule tulionao katika kuhamasisha mambo mengine ya maendeleo uwe sambamba pia katika kuhamasisha mambo ya mazingira, kwa sababu mazingira yakiwa mazuri tunaweza tukapata hali ya hewa nzuri, mvua zikawepo. Lakini mchango mkubwa ambao Mheshimiwa Rais amekuwa anahangaika na sisi kwenye mabarabara haya, na sisi hata kama tutashindwa kuchangia fedha za kujengea barabara kwa direct, basi tutunze hizo barabara hata watu wengine na vizazi vinavyokuja viweze vikaona kwamba jamii iliyokuwepo ilikuwa inajali mazingira na kuweza kutunza vile ambavyo vilikuwa vimeasisiwa. Hilo ndio wazo kubwa. Kwa hiyo tuliposikia hivyo na sisi tukasema tukahamasisha Tunduma, tukaona Tunduma ametuelewa, tukapanda kule. Lakini Ileje huku tuliposikia ile wazo lipo, tukasema msimu huu wa mvua tusichelewe. Tukisema tusubiri kuja kumwagilia, ni barabara hii ni ndefu sana. Kusema utamwagilia yote ni ngumu, lazima utegemee kwa sehemu kubwa mvua, miche inapokuwa imeimarika, kutunza kule mbele inakuwa nafuu. Hiyo ndio kubwa ambalo lilitusukuma na tukawiwa kuweza kushiriki katika zoezi hili.
Naitwa Matiasi Mizengo, ni katibu tawala wilaya hii ya Ileje. Kama ambavyo tumesikia, na nimekuja hapa kwa kumwakilisha mkuu wa wilaya pamoja na kamati yake ya usalama, lakini pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hii. Ndio maana kuna wataalamu hapa ninao. Tunashukuru sana kama taasisi ambayo mnahamasisha uhifadhi wa mazingira. Sisi tunaona neno hilo na wazo hilo ni la muhimu sana, yani moja kwa moja mnaunga mkono jitihada za makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan katika uhifadhi wa mazingira, kuifanya Tanzania hiyo ya kijani. Kwanza tunakupongezeni sana kwa jitihada hizo. Kipekee tu niseme kwamba kama ambavyo mlikuwa mmesikia kwamba serikali Ya wilaya Ileje ikiongozwa na mkuu wa wilaya, kweli ilikuwa na wazo la kupanda miti kando kando mwa barabara hii ambayo ni barabara nzuri. Serikali imetoa fedha nyingi, karibu takriban bilioni 107, barabara imejengwa. Sasa sisi kwa kuunga mkono jitihada za rais tukaona pana, barabara hii inapaswa kutunzwa na sisi kama serikali, lakini na wananchi wanaokuwa kando kando mwa barabara hii, kwa sababu ni kichocheo cha maendeleo. Na ndio maana umesikia tumeanza kupanda tangu kule mpakani kule Malawi. Tulianza kupanda kuhamasisha wananchi wetu, tukawa tunapanda kando kando mwa barabara kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa wazo lenu hilo la kufanya barabara zote highways ziwe green, ni kama mawazo yamegongana. Mimi nikushaurini tu kwamba jitihada hizi ziendelee, na wadau kama nyinyi kama wapo mara pengine wajitokeze tufanye hivi. Hii yote ni kufanya Tanzania yetu iwe ya kijani, kuhifadhi mazingira, lakini mazingira ni uhai, sote tunajua. Na kwa kufanya hivi, mimi nadhani tutakuwa tunatembea sambamba kwenye ile kauli mbiu ya Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhifadhi mazingira katika sehemu zote nchini Tanzania na Ileje ikiwemo. Mimi nikushukuru sana. Lakini nitoe rai kwa viongozi wa maeneo haya wa kata hii ya Mbebe, lakini na kata ya Chitete, viongozi kwa maana ya watendaji, kuhamasisha sasa wananchi baada ya zoezi la kupanda, isiye kuishia kupanda tu, na itunzwe. Wananchi wote waone kwamba ni muhimu kuitunza miti hii ili iweze kukua na ionyeshe mazingira mazuri kando kando mwa barabara hii nzuri. Kwa hivyo wananchi wote wahamasike ili tuweze kuitunza, mifugo yote idhibitiwe, na yeyote atakayefanya achia mifugo, adhabu kali zitolewe ili waache kabisa. Tunataka miti hii iweze kukua na iweze kuonesha mandhari mazuri kwenye barabara hii. Na kushukuruni sana, asanteni sana kwa jitihada zenu. Kama wilaya tunasema tunakushukuruni sana kwa pamoja. Asanteni sana.
Nashukuru sana.
Okay.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru kipekee kwa jambo hili ambalo mmeweza kuamua kuweza kupanda miti kuzunguka katika barabara yetu hii muhimu ya kilomita yenye umbali urefu wa kilomita 50.3 kutoka Mpemba Isongole, ambako sisi wote tunafahamu Mheshimiwa Rais aliweza kuzindua mwaka jana Oktoba. Barabara hii ikiwa na gharimu kiasi cha hela za Kitanzania bilioni 107. Hili jambo kwa kweli sisi tunalichukua kama halmashauri na kama wilaya limetupa faraja sana, na tuwashukuru kwa namna ambavyo mmeweza kuamua kupanda miti kando kando ya barabara katika urefu huu. Hii itatupelekea sasa utunzaji bora wa hii barabara na hata mazingira ambayo yanazunguka barabara hii. Sasa sisi kama serikali ndani ya wilaya ya Ileje ni kuendelea kulinda, kutoa elimu na kuhifadhi haya mazingira ili barabara hii iwe ni ya miaka na miaka na Watanzania tuendelee kufaidi matunda ya uhuru.